Hii timu ya Simba ni timu ya burudani, ni timu ya kutupa raha, na ndio maana mmeandaa tukio kama hili. Ni tukio la watu kupata raha tu, ni tukio la watu kufurahia tu, ni tukio la watu kuenjoy Simba yao. Kuwa Simba ni neema kubwa mno. Kuwa Simba ni jambo la baraka mno. Kuwa Simba ni jambo la kumshukuru Mungu. Hii ndio timu pekee ambayo haijaibiwa. Kuna timu watu wameiba timu ya watu. Simba Sports Club ndio timu pekee ambayo haijaibiwa. Yaani wana Simba, hii ndiyo mali yetu. Lakini kuna timu hapa mjini kesi yao iko mahakamani, timu imeibiwa. Wewe huoni hatari? Watu hawana haya mpaka wanaiba timu ya watu. Waogopeni sana watu. Kama mtu anaweza kuiba timu ya watu, huyo mtu hatari sana. Lakini kurujuani itafanya kazi, timu ya watu itarudi. Na mzee Dalali, hakikisha unamsaidia mzee mwenzako, mzee Magoma, apate haki yake. Ile timu ni yake. Wahuni wamemwibia. Hatuwezi kukubali uhaini. Ndugu zanguni, jambo la msingi hapa, tarehe 3 tunakwenda kuona silaha zetu za moto. Tarehe 3 tunakwenda kuona wachezaji wetu wapya msimu huu. Tarehe 3 tunakwenda kushuhudia mashine za Simba Sports Club. Ndugu zanguni, mwaka huu tumefanya usajili wa kufuru. Mwaka huu tumefanya usajili wa maana mno. Mwaka huu tumefanya usajili wa kiwango cha hali ya juu mno. Kwa ufupi ni kwamba tumesajili timu ya kwenda kucheza UEFA. Aina ya wachezaji tuliokuwa nao ni wachezaji wa balaa mno, ni wachezaji wa kiwango cha hatari mno, ni wachezaji ambao wanakwenda kuitafuta rekodi ya mzee Hassan Dalali ya Simba kumaliza ligi na kuchukua ubingwa pasina kupoteza hata mchezo mmoja. Aina ya wachezaji tuliokuwa nao Simba Sports msimu huu ni wachezaji ambao wanakwenda kutufuta machozi, ni wachezaji ambao wanakwenda kutuondolea mateso ambao tumekuwa nayo misimu mitatu, ni wachezaji ambao wanakwenda kurejesha heshima ya mnyama, na ndiyo maana tunasema mwaka huu ubaya ubaya ubwela, udugu mala. Mwaka huu tunakwenda kufanya balaa kubwa. Maandalizi ambayo yanafanyika pale nchini Misri ni maandalizi kabambe na bab kubwa mno, ni maandalizi ya kiwango cha hali ya juu mno, na wachezaji tuliokuwa nao ni wachezaji wa maana kweli kweli, kuanzia umri wao kuja kwenye viwango vyao, ni wachezaji ambao wanakwenda kutupa Simba mafanikio makubwa mno. Timu yetu hatujajaza wachezaji wazee kama watumishi ama hatujajaza wachezaji wazee kama wazee wa baraza la usuluhishi la mahakama kuu. Simba Sports Club tumejaza wachezaji, kwanza ndio umri sahihi wa kucheza mpira, miaka 21, 22, 23, 24. Mzee sana kwenye timu yetu ni Muzamiru Yasin, ana 24 na nusu. Waliobaki wote ni watoto wachanga wachanga, umri sahihi wa kucheza mpira. Wachezaji tuliokuwa nao wana uwezo wa kucheza siku 3 mfululizo bila kuchoka wala kunywa maji, kwa sababu umri unawaruhusu. Haiwezekani una timu ya wachezaji wazee kama Madereva wa malori. Simba Sports Club tuna wachezaji ambao ndio umri sahihi wa kucheza mpira. Wakisha staafu Simba Sports, wakitimisha miaka 37 ndio tunawaachia wanakwenda nyuma mwiko.